Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Ni chaneli ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, lakini sisi headquarters zetu tunapatikana maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi, lakini Waswahili bwana wanakuambia mcheza kwao hutunzwa. Hivyo leo hii tumekuja mpaka nyumbani kwa msanii ambaye anajishughulisha na mambo ya music, lakini yeye mwenyewe ataenda kuzungumzia kama ni bongo flava au ni mduara au muziki anaofanya ni muziki wa aina gani, lakini nitampa fursa aende akajitambulishe yeye mwenyewe pamoja na msanii wake. Baada ya hapo ndipo tutaanza sasa kwanza kujadili miongoni mwa project zake mbalimbali ambazo ameweza kuzifanya katika career yake ya muziki. Japokuwa sisi kama media tumejaribu kumfuatilia, tumegundua bwana anajihusisha mpaka na mambo ya uigizaji, lakini kama unavyojua sanaa huwa ina uwanda mkubwa sana. Kuna masuala ya uigizaji, kuna kuimba, kuna uchoraji, vitu kama hivyo. Lakini yeye tumegundua kwa haraka haraka na vipaji viwili, lakini huenda pia kaona vipaji zaidi ya viwili, lakini yeye ataenda kutuambia, kwa maana kamera hii leo hii imepiga hatua mpaka nyumbani kwake. Ataenda kujitambulisha mwenyewe jina lake. Baada hapo tutaenda kuanza sasa rasmi kipindi chetu. Naam. Karibu sana kiongozi, jitambulishe jina lako, unaitwa nani, ili sasa watazamaji wa Sanga Media waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Bargash Abuu.
Ya, okay.
Ama ndo jina langu ambalo la usanii ambalo nimelitumia.
Ndio.
Ni mwimbaji, uimbaji wangu najihusisha na uimbaji wa design tatu.
Okay.
Baibuda, mduara na taarab.
Okay, umesema Baibuda.
Baibuda.
Aisee, mtazamaji wa Sanga Media, mimi binafsi bwana, kwa professional yangu ambayo ya uandishi, lakini mara nyingi nimekuwa nikijua tu kwamba mziki labda ni bongo flava au dansi na vitu kama hivyo, lakini sasa kusikia kama kuna kitu kingine kinaitwa Baibuda, lakini ngoja tumpe fursa sasa aweze akatuambie ndani ya sekunde kadhaa Baibuda ni mziki wa aina gani. Hebu tunaomba tuambie ndugu yangu na watazamaji wa Sanga Media ambao wanakutazama sasa hizi, hii ni channel yako ambayo ni online.
Baibuda ni mziki wa hisia.
Okay.
Mziki ambao humshawishi mtu kama mtu ambaye ana mawazo tuseme, ukimwimbia mziki wa Baibuda kama na mawazo anaweza akatoweka.
Okay.
Mapenzi, kuna furaha, kuna pia huzuni.
Okay.
Yeah.
Kwa ni Baibuda.
Baibuda.
Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ni mziki ambao unaweza kumuimbia mtu ambaye kagubikwa na wimbi la mapenzi.
Yeah.
Baibuda.
Baibuda.
Lakini naweza kusema kama mziki labda wewe ndio umeuproduce nini? Maana mimi sasa kusikia huu mziki.
Hapana. Huu mziki mtu yeyote kimwimbia anajua huyu anaimba Baibuda. Hii Bongo Flava. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wale wataalamu wa music, tukizungumzia maproducer au watu wasomi waliosomea muziki, nadhani watakuwa wanauelewa huo muziki.
Wanaoelewa hata Lava Lava, ala zake zile ambazo wanazoimba ni Baibuda hiyo hiyo, ambayo ndio maana kama ile ina maana ni katumia huzuni mule.
Okay.
Mbosso, zile zote ni Baibuda zile ambazo wanazoimba.
Okay. Na lini sasa rasmi ulianza kujiingiza katika masuala ya music?
Bwana, mimi safari yangu ya muziki ilianzia Zanzibar. Ilianzia mwaka 2010.
Zanzibar sehemu gani?
Zanzibar kwa Mchina Mwanzo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Nilianzia na ushairi, utenzi wa kuongea kawaida tu.
Unaweza kidogo kukumbusha labda watu ambao walishaanza kufuatia toka mwanzo.
Rafiki mbaya acha kujimwaya mwaya, mbona una roho mbaya hayo unonifanyia, mwenzako naumia, wewe unafurahia, wajiona umepata kumbe umepatikana. Rafiki mbaya acha kujimwaya mwaya.
Bwana, shukrani sana bwana. Watazamaji wa Sanga Media, nadhani huyu jamaa mmemsikia. Leo tutapiga naye story sana kwa sababu hichi kipindi kina kama dakika 30 au dakika 25. Kwa hivyo leo tutampa fursa aweze kuzungumza mengi sana hususan katika kari yake ya muziki. Lakini kuna mdada mwingine hapa ambaye nadhani ni miongoni mwa wasanii wake au sijui kama anamiliki au la, lakini tukasikiza kwanza jina lake, lakini pia tuweze kumuuliza ni kitu ambacho kilimsukuma kuingia katika kari yake ya masuala ya music. Na tunajua kama muziki sasa hizi imekuwa ni kiwanda kikubwa sana, hadi serikali imekuwa ikisupport kwa namna kubwa sana ili tu wasanii waweze kujikimu kimaisha. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina niliopewa na wazazi wangu naitwa Kalista John.
Okay.
Kwa jina la muziki natumia K-Star.
K-Star.
Yeah.
Dada, ni kitu gani labda ambacho sasa wewe binafsi kama mtoto wa kike kilikushawishi mpaka ukaanza sasa rasmi ukajiingiza katika kiwanda? Kwa sababu saizi muziki ni kiwanda ambacho kinajitegemea. Kitu gani ambacho kilikugusa sana?
Kitu cha kwanza kilichonigusa, kwanza kabisa napenda sana muziki.
Okay.
Ukiachana mimi tu naimba, lakini napenda sana muziki.
Okay.
Nilianza kuanzia niko shule.
Okay.
Nilianza kuanzia niko shule msingi. Nilikuwa natunga tunga nyimbo za shule mpaka nafika sekondari. Hivyo nilikuwa nafanya sanaa ya uigizaji, nilikuwa naimba pia natunga. Kwa hiyo Katikati hapa nilitulia kidogo, kuna changamoto zilikuwa nazipitia, ila kwa sasa hivi ndio nimeamua kuanza rasmi.
Ah, okay. Ukiachana na production yenu ambayo leo ndio imetukutanisha hapa inakwenda kwa jina la Unanionea, lakini ukiachana na hii production, je, labda ni nyimbo gani nyingine ambazo wewe binafsi ushawahi kuzitengeneza?
Zipo kama tatu kama sikosei.
Ah, okay.
Ya kwanza nilirekodi kipindi niko shule.
Okay.
Sikuisambaza kwa sababu kipindi hicho niko shule.
Ndio.
Na sikuwa na mtandao wowote wa kijamii.
Ah, okay.
Ila sasa hivi nina wimbo mmoja ambao uko mtandaoni. Unaitwa Ni Wewe.
Unaitwa Ni Wewe.
Ambao
Nadhani huo na wenyewe pia tutaandaa siku ili tuweze kuzungumza sasa kwa kina nini kilikuvutia, nini kilikusukuma mpaka kuamua kutengeneza nyimbo ya Ni Wewe. Lakini leo hii acha sasa tuende moja kwa moja tukajadili product yenu ambayo mmetuletea na kwenda kwa jina la Unanionea. Bargash, hebu nataka sasa utuambie ni kitu gani sasa ambacho kilikufanya mpaka kuamua kutuandikia na kutuletea kazi ambayo inakwenda kwa jina la Unanionea kama sijakosea?
Nyumbani hapa nilikuwa naishi na kaka yangu mmoja hivi.
Ndio.
Huyu kaka yangu alikuwa anaishi na mpenzi wake ambaye baadaye alikuja alimuoa.
Ah, okay.
Vile alivyokuwa anaishi alikuwa kama mtu ambaye hamjali mwenzie. Huyu mwanamke hamjali, ana wasiwasi na mwanaume kama anamchiti fulani hivi. Mbona mwanaume simuelewi? Alivyokuwa sasa hivi na mwanzo ni tofauti. Basi mimi nikawa napata kitu. Sema, mbona kama kitu kinakuja hapa? Siku nikakaa nikasema hebu ngoja nijaribu kuandika kitu. Ndio hapo nikaanza nikajaribu kuandika, nikasema hii nyimbo niache kwanza, kuna mtu ambaye atakayekuja kufanya nini? Kuikaa. Maana kila mtu ambaye ninamtafuta mdada aimbe nyimbo, kila akiimba naona ile ambayo mimi naitaka kia ambayo naitaka mimi ya kuanzia siipati.
Ah, okay.
Basi ndo nikazunguka, nikaongea naye huyu dada, ndipo kama tuwe pamoja, tunafanya kazi pamoja. Na nakuahidi nitachukua mimi ninachokifanya na wewe utahusika.
Ah, okay. Sawa sawa. Na mimi hapa nikiangalia kwa sababu nimejaribu kugoogle kidogo hapa, naona nyimbo yako ina kama siku 8, lakini pia viewers pia sio wabaya sana.
Ndio.
Kwa sisi kwa uchanga wetu ambao tunapambana na sanaa, ukuta viewers kama hawa sio kitu kidogo, ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wasanii ambao mara nyingi tunakuwa tunaanza au nyinyi ambao mnaanza katika career yenu ya muziki, mnakuwa mna watu wachache sana ambao mara nyingi wanakuwa wanafuatilia. Lakini ili uweze kufuatiliwa ni lazima pia uweze kuwa na jitihada kubwa sana katika ufanyaji wako wa kazi, ndipo watu wanaweza pia kukufuatilia. Lakini hapo hapo pia kabla tujaenda mbele zaidi, unajua muziki imekuwa ni kiwanda ambacho ni kikubwa sana, serikali imekuwa ikisupport kwa namna kubwa sana. Je, ni namna gani sasa unahisi labda zile changamoto baadhi ambazo zinajitokeza ambazo kwa namna moja au nyingine huwa zinawakwamisha hususan katika career yenu ya muziki?
Changamoto zipo nyingi, lakini baadhi yao wanakuwa kwenye mastudio, kwani ukifanya kazi na kuwa kwenye kukupa kazi wanakuwa wanakuchelewesha sana kazi yako.
Okay.
Na wengine wanaweza wakakufanyia kazi ikawa ile nyimbo ikawa hawajaitendea haki. Na nyimbo kama 10 nilifanya mastudio tofauti tofauti, zote zilikuwa mbovu. Zipo kwenye low quality. Changamoto ilikuwa ni hiyo. Changamoto nyingine kwenye mambo ya video.
Na kabla sijaenda kwa dada hapo sasa, labda kwa mfano kama saizi hapa ghafla tu unakutana na waziri mwenye zamana husika katika masuala ya sanaa, ni kitu gani ungeweza kumshauri aweze kufanya katika sanaa ya muziki?
Kwanza tusaidie sisi wasanii wadogo ambapo ndio tunaanza, mimi na mwenzangu hapa, na pia atusaidie kujisajili BASATA.
Nadhani wasanii wadogo mko wengi, sio nyewe wawili tu. Okay.
Jinsi ya kusajili BASATA tusaidie tuweze na sisi nyimbo zetu ambazo hata mtu kila kitaka kuchukua tujue jinsi tunapata haki zetu.
Ah, okay. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, bado tupo nyumbani kwa mwanamuziki anakwenda kwa jina la Bargash. Bargash Abuu. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu hususan katika career yake ya mambo ambayo huwa anayafanya. Dada, muziki mara nyingi umekuwa na changamoto kubwa sana. Tumesikia baadhi ya wanamuziki wengi maarufu au mashuhuri wamekuwa wakilalamika sana changamoto mbalimbali wanakumbana nazo. Lakini miongoni mwa wasanii ambao nishawahi kuona interview zake ni Vanessa Mdee. Nadhani hata mwenyewe pia unaweza ukawa unamfahamu. Kwa saizi kaamua kuachana kabisa na masuala ya muziki na hadi saizi anaishi nchini Marekani. Lakini kabla hajaachana na masuala ya muziki alizungumza mambo mengi sana, hususan changamoto ambazo zinawakuta watoto wa kike. Alisema miongoni mwa vitu ambavyo walinukuliwa akisema kwamba watoto wa kike mara nyingi maisha ambayo mnaishi yamekuwa ni maisha ambayo mnafeki. Akiwa na maana kwamba ukienda studio asilimia kubwa basi watu wanaohusika na masuala ya production, tunazungumzia maproducer, wanaweza kawa wanakuhitaji kimahusiano au kingono, kwamba kuanzia leo hii sitokuja kuimba tena muziki, na hata kama pia nitaamua kuimba muziki basi mimi nitafanya biashara yangu kwa mfumo wa online tu. Je, wewe kama mtoto wa kike ni changamoto gani sasa ambazo huwa ushakumbana nazo hususan katika career yako ya muziki?
Changamoto zipo na kweli nakutana nazo sana. Changamoto kwa sisi watoto wa kike sana sana, yani ambazo zinatokea mara nyingi ni ushawishi wa ngono.
Ah, okay.
Unapoenda Studio au la mtu labda kakuona una kitu unaimba, mwingine anakuja anakutaka anakwambia kwamba nataka nikusaidie au nataka nikumanage, lakini mtu anakuwa hayupo kwa ajili ya ile nia. Anakuja kwa ajili ya kukulaghai kingono. Na sio kimziki moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto tunazozipitia sisi ni hizo.
Okay. Kwa mara nyingi changamoto ambazo mkumbana nazo ni masuala ya kingono. Okay. Je, na wewe sasa kama binti au kama mwanamke, ni namna gani unaweza kujiepusha na haya mambo ya kingono hususan kwa nyinyi wasanii ambao ni wachanga?
Kwanza kabisa kabla sijaingia kwenye mziki, natakiwa kwanza mimi mwenyewe nijitafute, kiachana na kuingia kwenye, kabla kuingia kwenye mziki. Nijitafute ili ninapoingia studio nisishawishike. Maana unapoingia studio pale mtu anaweza kukwambia labda nyimbo hii kurekodi labda 300,000 au 200,000. Na wewe ukiangalia ile pesa huna, ndio pale unaanza kushawishika, mimi nitakurekodia bure hii nyimbo, tufanye 1 2 3. Umeona? Ili kuepukana na hayo mambo, kwanza kabisa unatakiwa ujitafute. Ili mradi ukiingia studio moja kwa moja unajua naenda kufanya kazi, nina kitu fulani mfukoni.
Okay. Serikali mara nyingi imekuwa ikitoa matangazo mbalimbali hususan kwa nyinyi wanasanaa kwa ujumla, tukizungumzia wanamuziki, mnaoigiza, wachoraji na kadhalika. Kwa maana mara nyingi kuna uvumi ambao unatokea, unakuta labda msanii mchanga alikuwa na nyimbo yake kulingana sasa na teknolojia ambayo tupo, kaingia zake TikTok huko kaimba kipande yake kizuri, au kaingia Facebook au wapi anaimba nyimbo yake, lakini baadaye ile nyimbo anakuja kuiona msanii ambaye ni mkubwa kuliko yeye. Yule msanii ambaye ni mkubwa anachukua ile idea, anaingia studio, anatengeneza nyimbo. Je, wewe kuna hatua gani sasa ambazo umezichukua kama mtoto wa kike au kama mwanamuziki kwa ajili ya kwenda kwenye zile ngazi za kiserikali, kama tunazungumzia kama COSOTA au BASATA, kwa ajili ya kwenda kujipeleka, kujisajili rasmi sasa kama wewe upo na wewe miongoni mwa watu ambao kwenye kiwanda cha music?
Mimi kweli hilo swali lipo kwenye akili yangu na hatua nimechukua. Kuna producer mmoja nilimuulizia ili anielekeze, na nimeelekezwa na nimeambiwa nitafute kiasi kidogo ili niweze kufika kule.
Okay. Na sisi kama Sanga Media tunakushauri ufanye hivyo kwa sababu siku hizi dunia imekuwa ni kama kijiji, ukiwa na maana kwamba unaweza kuwa na wazo lako ukali expose kupitia mtandao wa kijamii, lakini baada ya lile wazo lako kulipeleka, kuna mwingine ambaye kidogo kakuzidi kiuchumi, anaweza kulichukua lile wazo lako na kwenda kulifanyia mchakato, baadaye inakuja kuwa ni kitu kikubwa. Alafu wewe mwenye hilo wazo from the scratch unakuta kwamba unaishi maisha ya tabu, lakini wakati watu wengine tayari wananufaika kwa namna moja au nyingine. Je, kwa mfano sasa hivi sasa unakutana labda na waziri sasa mwenye sanaa ambaye anasimamia masuala ya music, kipi ambacho ungemshauri wewe kama msanii mchanga, au kipi ungewashauri kama serikali nini wafanye ili sasa kuboresha kiwanda hiki cha sanaa ya uimbaji?
Mimi kama mimi kwanza kabisa ningeomba, maana nilivyoulizia prosesi za BASATA nimeambiwa kwanza kabisa unatakiwa ujipange wewe na pesa.
Okay.
Na hiko ndio kinatukosti sasa sisi sana wasanii wadogo wadogo. Kama hivi mimi nimeambiwa tafuta 70,000. Mimi ni msanii mdogo, na hata kama nina biashara basi biashara yangu ni ndogo ukiachana na mziki. Sasa nafikiria mpaka niipate hiyo 70, na ukifika kwa hiyo 70 umeambiwa tu juu juu. Sijui huku nikifika nitakutana na vitu gani. Sijajua. Kwanza kabisa nilichokuwa nakiomba mimi kama nitakutana naye, cha kwanza nilichokuwa nashauri kwamba tupunguzie hizi gharama tunapoenda BASATA kwa ajili ya kujisajili. Hicho ndio nilichokuwa nakihitaji.
Okay. Maana yake zipunguzwe gharama ili sasa wasanii wale wachanga ambao wanahitaji kufanya music yaani wasiwe kuna ugumu namna kwanza kusajili kazi zao.
Ni kweli.
Okay. Na ni muda gani takribani ulivyoanza kufahamiana na Bargash Abuu mpaka mkaweza kuingia studio na kuweza kutengeneza nyimbo? Ni mna takribani muda gani mpaka mmefahamiana?
Kama sikosei ni mwezi tu, hatujafahamiana muda mrefu.
Okay.
Alinitafuta akaniambia kuna kazi. Naimba Baibuda utaweza? Nikamwambia mimi kazi yote nafanya. Natunga, naimba pia. Kwa hivyo vyote nafanya, naigiza pia. Akasema basi sawa, kesho mimi nitakuja ili tujue tunafanyaje. Kwa hiyo alipokuja nikamwambia nisikilizishe nyimbo, niachie, nirekodi kidogo, niachie kipande ili nifanyie mazoezi hata siku mbili.
Okay.
Umeona? Lakini baada ya kufika pale akanisikilizisha, tukaenda studio siku hiyo hiyo, tukarekodi siku hiyo hiyo.
Okay. Kwa hiyo mkaenda studio siku hiyo hiyo na mkafanya kitu kizuri siku hiyo hiyo. Je, unahisi kwamba labda mfumo ambao mliutumia ni mfumo sahihi kwenye kutengeneza kitu ambacho ni bora? Kwa sababu kitu chote ambacho ni bora kinahitaji muda, kinahitaji nafasi, akili itulie, fikra pia itulie, uweze kutengeneza kitu kizuri. Na kama wewe siku hiyo kweli ulisikiliza beat au demo ukaweza kuvutiwa nao na kaenda studio ukafanya kitu kama hicho, je, unahisi kama vile mmefanya kitu ambacho ni bora na sisi waraji wa kazi zenu, je, unahisi kama vile kitu mlichokifanya kimetuvutia?
Mimi naamini kwamba kitu tulichokifanya ni kizuri kwa sababu ubunifu. Hapo po nikaelewa, nikapenda, nikasema kweli naweza nikafanya kazi, twende tukafanye kazi.
Okay. Wewe kama msanii ni kitu gani cha kitofauti ambacho umekiona kwa Bargash Abuu?
Kitu ambacho tofauti ambacho hata mimi nakitamani kipate, kwanza kabisa anajua.
In short anajua sana, yani anajua kiufupi. Nilitamani na mimi niweze kuwa kama yeye, maana naona yeye kama kanizidi kidogo.
Ah, okay. Ah, okay. Na ukiachana na hii kazi mlioifanya ambayo inaitwa Unanionea, je, labda mna project gani nyingine ambayo labda mmefikiria kufanya au bado hamjapanga kuweza kufanya project nyingine?
Ah, project ipo inaitwa Kilaka.
Inaitwa Kilaka.
Eh.
Ah, okay. Ambayo lakini sasa hizi bado mnaendelea kuipika au kuitengeneza.
Eh.
Ah, okay. Na mtazamaji wa Sanga Media TZ, kama nilivyosema awali kwamba bado tupo nyumbani kwa mwanamuziki anayekwenda kwa jina la Bargash Abuu. Tumemtembelea huyu ni kijana ambaye yeye kaamua sasa kuielimisha jamii au kuiburudisha au kuifurahisha kwa kupitia mziki wake ambao anaufanya. Lakini kikubwa alichonishangaza kaniambia kuna mziki bwana unaitwa Baibuda. Binafsi mimi kama mwandishi sasa kusikia kama kuna mziki unaitwa Baibuda, mara nyingi tumekuwa tukijua tu kama kuna Bongo Flava au kuna hip hop na dance na vitu kama hivyo. Lakini yeye bwana akaja kuniambia kitu kingine kipya katika sikio langu kwamba kuna mziki unaitwa Baibuda. Huo mziki bwana unaonyesha ni mzuri sana katika mziki huo, kwa maana nakwambia hata kama una msongo wa mawazo hususan katika mambo ya mapenzi, yana uwezo akakurekebisha baadaye ukatulia, ukaweza kumaliza tofauti zako pamoja na mwenza wako. Bwana Abu, nataka sasa tuendelee, tuzungumzie sasa kwa ujumla hii kazi yako, nini unatarajia kukifanya, labda una program gani, labda una matamasha ambayo umeandaa kwa ajili sasa kuwapelekea Watanzania moja kwa moja kuweza kuwafikia kwa ambao hawajakufahamu, hususan katika kazi yako inayokwenda kwa jina la Unanionea.
Kwanza hii kazi nimepanga kwanza nifanyie video.
Ah, okay.
Nilikuwa nifanyie video, ningekuwa nishaifanya video ila zile ambayo idea ambazo nazopewa na yule cameraman sikuzipenda.
Ah, okay.
Mahali naambia singe kwenye bembea, sijui kama nimechitiwa na mwanamke, nikasema hapa hai make sense kwa sababu nyimbo inasema unanionea.
Unanionea.
Haiwezekani.
Sasa unanionea tena unakaa kwenye bembea unabembea.
Ngaba hapa haiwezekani. Hayo ni mapenzi. Umeona? Kwa hiyo nikakaa nikafuta kakangu Hafizi, nikamwambia Hafizi, hebu kwa sababu kidogo mwandishi pia wa story, hebu iangalie hii nataka nini. Akaniambia hii inataka aanze mwanamke akiwa nyumbani. Afu na ofisini, wewe ofisini, afu location nyingine mtakuwa pamoja kama mnajibizana, lakini location itakuwa tofauti tofauti.
Kwa sababu nyimbo nasema unanionea.
Unanionea.
Ndio.
Kwa hiyo nikapanga nifanyie video, lakini bado kidogo nasubiri mpaka atapokaa sawa tuweze kuifanyia video, na pia niweze kuipeleka TBC, Azam kule pia niweze kufika, niende na mwenzangu huyo.
Na kwa hiyo ni namna pia ya kujaribu kuipeleka sasa mjini angalau Watanzania waweze kuiona kwa ukubwa.
Yeah, kwa sababu ningepeleka ITV huwa watu wanaangalia sana.
Ah, okay.
Nimegundua sababu niliwahi kupeleka nyimbo inaitwa Me Only One, ilikuwa haina viewers, ina viewers watano nakumbuka.
Ndio.
Nilifanyia video nilipeleka tu. Sasa hivi inaenda ina tu na kitu 2K na kitu naona mpaka sasa. Ina watu wengi. Nikapeleka ITV, simu zikawa nyingi. Nikapeleka hiyo nyingine inaitwa Chori Chori na ikaenda watu wengi.
Okay.
Kwa hiyo na hizi ambazo ninazokuja nikizifanyia video nikapeleka pale ITV, najua majibu yake nitayapata mazuri, na pia atakampeleka hata EATV.
Ah, okay, fine. Na hapo hapo Bwana Abu, kwa sababu nimepita katika channel yako ambayo ni official kabisa Bargash Abuu. Hapa nimegundua kuna baadhi ya nyimbo nyingi sana ambayo title ya nyimbo umekuwa ukiweka lugha ya Kihindi. Ni kitu gani sana ambacho huwa kinakuvutia mpaka unaamua katika nyimbo zako ukaweka title ya lugha ya Kihindi?
Kwanza kitu ambacho mimi nachokipenda katika maisha yangu, napenda lugha tofauti tofauti.
Yeah, okay.
Kuna lugha ya Kituruki, kuna lugha ya Kihindi na lugha ya Kiarabu.
Ah, okay.
Yeah. Ipo nyimbo nimeandika Kituruki, lakini nikisema niimbe na mtu hiyo itampa tabu sababu lugha ni kidogo gongana.
Ndio.
Nataka nimpe huyu tu aimbe verse ya kwanza, lakini nikasema itampa tabu, ambayo ilikuwa inaimbwa Diyordum ki beni yarımı sana aşk el olmuş bana sevda cehennem kalbim miskin oldum ha ömrüm beni ona yandım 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 Allah'ım ihanete gözüm oldu hadi bana eyvallah.
Naam, mtazamaji wa Sanga Media, nadhani vitu vitamu kama hivyo huwezi kuvipata sehemu nyingine zaidi ya hapa hapa katika channel ya Sanga Media TZ. Bwana Abu, Hebu nataka uambie sasa Watanzania ni namna gani wanaweza kujifix mpaka unaweza kutumia katika uandishi wako unatumia lugha tofauti tofauti.
Naam.
Kama ulivyosema mwenyewe kuna Kituruki pamoja na Kihindi.
Kihindi huwa nikiangalia zile filamu zao zile huwa napata idea pale. Mfano kama nikisikiza Kuch Kuch ndio napata sa feeling zile za kuandikia kwenye Baibuda nazipatia pale.
Ah, okay.
Ya, hebu nataka niandike nyimbo mfano ya mapenzi. Hebu nitafute nyimbo gani ambayo Sharkani ya mapenzi. Tuseme bwana hapa mfano nyimbo fulani hapa Kuch Kuch niitafute. Hapa nitafute Main Hoon Na. Kwa naandika ile Main Hoon Na, iangalia, nisikiliza mara kwanza mara pili. Alafu nakaa nikitulia sasa nikitafuta feeling. Kama dakika 5 hivi sasa naanza kuandika. Ndio idea sasa inakuja hapa, inakuja idea ya Kihindi sasa.
Sawa sawa. Kwa mfano kama nyimbo uliyotuimbia hapa sasa hivi umesema ni nyimbo ambayo umeimba Kwa lugha ya Kituruki.
Kituruki, ya.
Hebu naomba sasa uitohoe kwa lugha adhimu, lugha ya Kiswahili.
Hiyo Duydum Ki. Hii nyimbo inahusiana na mapenzi ambayo mwanamume ambaye alikuwa anampenda mwanamke lakini yule mwanamke alikuwa haoni mapenzi ya dhati ya yule mwanaume akawa anamchiti. Kwa hapo ndo mwanamke analalamika. Duydum ki beni yarumu sana, hivi upendo wangu wewe huuoni kwako, hauoni thamani yake. Kalbim oldum bana sevdan jahannam, moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia kwa ajili yako. Kwa nini huoni thamani yake? Yani ndo inaenda kwa muundo kama huo.
Na, okay. Na mtazamaji wa Sanga Media, nini unatakiwa kufanya? Kikubwa unatakiwa usubscribe channel yetu ili sasa mambo mazuri kama haya yaweze kukufikia popote pale unapokuwepo. Ukiwasha tu data, maana yake notification inakufikia na kuweza kujipatia mambo mengi sana mazuri. Bwana Abu, una kipi sasa kingine cha kuambia watazamaji wa Sanga Media na Watanzania kwa ujumla na wana Kinyamwezi kwa ujumla ambao mara nyingi na mimi ndo wanaokupokea na ambao ni walaji wa chakula chako ambacho ni muziki ambao unatutengenezea?
Naam. Mimi nawaambia wajiandae, kuna kazi inakuja za miduara, watamwona sana huyu dada. Nitakuwa naye sana, kuna Paka Shume, kuna Niseme Nisiseme ambazo nimeiandika ambayo pia ataingia kwa kiasi kimoja au kingine. Maana siwezi nikamwacha hata akae wapi, nitakuwa naye karibu.
Ah, okay.
Yeah.
Dada, labda una kipi sasa cha kuambia watazamaji na watazamaji wa Sanga Media ambao wanakufuatilia saizi? Kipi ambacho unaweza ukawashauri au kipi wafanye ili waendelee kufuatilia?
Mimi ninachoomba kwanza kabisa sapoti yao ndio kitu cha kwanza ambacho naomba kunisapoti.
Ah, okay.
Pili, watarajie kazi zaidi.
Ah, okay.
Ila kikubwa naomba support.
Support. Lakini pia umesema kwamba kuna baadhi ya nyimbo yako ambayo nadhani tutaitafutia siku nyingine ili tuweze sasa kuizungumzia kwa kina zaidi, kwa sababu leo tulikuwa tukizungumzia sana project yenu ambayo inakwenda kwa jina la Unanionea. Je, labda katika mitandao yako ya kijamii ni jina gani ambao unatumia ili labda wengine ambao wanakufuatilia waweze sasa kuingia katika mitandao yako ya kijamii na waweze kukuangalia na kukufuatilia?
Mimi kwenye mitandao ya kijamii Facebook natumia K-Star, TikTok natumia K-Star, YouTube natumia K-Star.
Ah, okay. YouTube unatumia K-Star pia. Ambako mpaka sasa hizi umerelease nyimbo ngapi katika ukurasa wa YouTube?
Ni mbili tu. Hii Unanionea na Ni Wewe basi.
Sasa una kipi cha kuambia Watanzania au watazamaji wa Sanga Media ambao wanakufuatilia?
Hapa naongea kama alivyoongea mwenzangu hapa, tunataka sapoti zenu sana, sapoti. Mtu sapoti jamani, muangalie katika chaneli zetu YouTube Barghash Abuu, Instagram Barghash Abuu, Facebook Barghash Abuu. Tuweze sisi kufika walipofika wenzetu.
Ah, okay.
Yeah.
Naam, mtazamaji wa Sanga Media TZ, mimi nadhani tumefika tamati mwa kipindi chetu, lakini leo tulimtembelea huyu ni mwanamuziki katika maeneo ya Pugu ya Kinyamwezi, ni mwanamuziki ambaye ni mkubwa sana. Nikisema hivyo kwa sababu numbers huwa kidogo zinambeba, kwa sababu hata chaneli yake ukikagua ni mtu ambaye kidogo katoka sehemu moja anaelekea sehemu nyingine. Kwa majina anakwenda kwa jina la Abuu Barghash, ni mwanamuziki ambaye anajaribu kutafuta namna yake kujikwamua katika safari yake ya uimbaji. Leo tulifika nyumbani kwao na kuweza kupiga naye story mbili tatu, lakini hakuwa peke yake, pembeni alikuwa na K-Star ambaye naye pia ni mwanamuziki mchanga ambaye naye pia ni anakuja, lakini nadhani umemsikia uwezo wake. Lakini kabla tujafunga, nataka pia tumpe fursa ndogo sana K-Star ili sasa aweze kutuimbia angalau kidogo, kwa sababu nyimbo aliyoifanya sio video, kwa maana hiyo huenda Watanzania wasimfahamu, lakini nataka tuimbie kidogo ili sasa wajaribu kuoanisha, je, huyu ndio K-Star ambaye pia aliimba katika nyimbo ya Unanionea pamoja na Barghash. K-Star, karibu sasa, tunaomba angalau sekunde kadhaa uweze kutuimbia ili sasa watazamaji ambao wanakufuatilia waweze kujua kwamba okay, kumbe Sanga Media kweli kwa iko na bwana Abuu Barghash pamoja na K-Star.
Okay, sawa. Niambie, niambie, au ushapata mwingine wa kunizidi mie? Leo nataka nijue, toka jana na majuzi, mabadiliko naona, naona. Ah, Nikipiga simu natumika, kituma testi ya ujibu. Hivi kwa nini unanitesa? Hivi kwa nini unaniadhibu?
Na mtazamaji wa Sanga Media, huyo ni mwanamuziki anayekwenda kwa jina la K Star. Hao bwana ndio walikuwa ndio wenyeji wetu leo hii, wameweza kutupokea na tuweza kufanya nao interview fupi sana ili iweze kufikia popote pale ulipo. Nini unatakiwa kufanya ni kwenda katika akaunti zao binafsi, unaenda kwa Google pale, subscribe channel zao kwa ajili ya kwenda kuwapa support. Support ni nini? Ni kuendelea kuangalia kazi zao ambazo wanazifanya na kusubscribe channel zao, ila kila kitu ambacho wanakifanya kiweze kukufikia popote pale ulipo. Na sisi kama media, kama Sanga Media tunasema kwamba Sanga Media ni nyumbani kwao muda wote, saa yote, wakiwa wana jambo lao, wana project yao mpya, wanahitaji kufanya interview, na sisi tunawakaribisha kwa mikono miwili. Na sio kwamba wao watatakiwa wafike studio kwetu, bali sisi tutatoka studio zetu na tutapiga kambi katika maeneo yao ili tuweze kusapotiana wote kama vijana. Hivyo basi, wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, tunaomba usubscribe channel yetu na kwenda kwa jina la Sanga Media TZ. Tunakutakia siku njema. Chao.